Hakuna utumwa mbaya ambao shetani leo amewakamata walokole japo wameokoka, ni pale wanapojiona wao ni mwili huu. Huo ni utumwa namba moja. Wewe sio huyu, kwa sababu ukishajua wewe ni huyu, utaendeshwa. Kuna uwezo wa huyu, ila uwezo wako wewe ni zaidi ya huyu. Watu wengi wameshindwa kutafakari mwanadamu kwamba anafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na kilicho hasa fananishwa na Mungu, mimi siku hizi ninatembea niko hivi, naijenga akili yangu itoke kwenye utumwa uliotengenezwa kwa miaka mingi. Nitakueleza baadaye ujue ni utumwa gani unaotukosesha kuonja manono ya ufalme wa mbinguni. Utumwa mmoja mkubwa, hakuna utumwa mbaya kama utumwa wa fikra. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa wa fikra ni mbaya, na ndio maana Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Katika akili yako unajiona ukoje? Hautabadilika hivyo ulivyo mpaka utakapobadilika jinsi utakavyowaza. Utaendelea kubaki hivyo hivyo mpaka siku utakapobadilika jinsi utakavyojiwazia mwenyewe. Na ndio maana wale wanaowaza kwamba wanaweza, Bwana Yesu asifiwe, ule uwezo wa kuweza jambo linatokea. Kinachotufanya wazungu wanatuzidi, tunaona kama wametuzidi maarifa, ni kwa sababu wenyewe wameshakuwa na nguvu ya kwamba wanaweza kila kitu. Sisi katika kushindwa kwetu tumekuwa na sababu nyingi. Bwana Yesu, oh, hatuna pesa, hatuna nini, hatuna nini, hatuna nini, hatuna nini, zinatufanya tuhalishwe kukaa katika eneo kwamba hatuwezi. Kwa hiyo hakuna utumwa mbaya ambao shetani leo amewakamata walokole japo wameokoka, ni pale wanapojiona wao ni mwili huu. Huo ni utumwa namba moja. Wewe sio huyu, kwa sababu ukishajua wewe ni huyu, utaendeshwa. Kuna uwezo wa huyu, ila uwezo wako wewe ni zaidi ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni zaidi ya huyu. Kwa hiyo mimi nasema, mimi natembea nasema hivi, mimi ni kiumbe wa rohoni ninayekaa kwenye mwili huu. Ninapoendelea kusema ule uweza unabadilika tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huu mwili unakuwa kama ni jumba, lakini mimi mwenyewe ni kiumbe wa rohoni mwenye uweza usiokuwa na kilimiti. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo moja kati ya utumwa mbaya ndio huu. Biblia inasema Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki baharini. Mungu alikuwa anamfanya mwanadamu kwa sura yake na kwa mfananisho wake, kwa nguvu, kwa mamlaka, kwa uweza, kwa kila kitu na kwa kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupitisha kwenye viumbe vichache. Haleluya. Wewe unafanana na Mungu kwa ndani yako, sio huyu wa nje, yule wa ndani. Nakupitisha kwa viumbe vichache ili uweze kujua wenye uhai wanne wanafananaje. Ukisoma Ufunuo 4:6 mpaka ule 7, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwepo wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Huku mbele ukiambiwa wamejaa macho, na maana sio macho mawili, wamejaa, yani ni macho, na huku nyuma ni macho. Huyo hafanani na Mungu, si unanielewa? Hawa ndio viumbe. Usije ukakutana siku moja na kiumbe cha hivyo ukaanza kukimbia. Huyo ni mwenye uhai wanne, ana macho kila eneo, mbele na nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa hiyo, usije ukamwona amekutembelea ukasema leo niliota jini. Yukoje? Ana macho mbele na nyuma. Huyo ni mwenye uhai wa nne hao. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, mshukuru Bwana, umemwona mwenye uhai wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Walokole wanakemea, nasikia tafuta tatu tatu. Wewe umemwona mwenye uhai tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, pande zote, mbele, nyuma, ndani ya mabawa kuna macho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mawili haya ya kuliingia na umeanza kuweka na kope za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wale sijui watanunua wapi kope za bandia, kila eneo macho. Na miwani siku hizi tunavaa miwani ya nini? Tunavaa miwani ya mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala hawapumziki mchana wala usiku, alisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu, Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwepo na aliyekuwepo na atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, ana macho pande zote, lakini mfano wake ni kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Ukasije kasema umeona jini. Hapana, sio mzimu wala jini. Na mwenye uhai wa pili mfano wa kondoo, kondoo ya kiume. Hawa ndio walisimama mbele. Na mwingine watatu alikuwa ana uso, sio kama mwanadamu, ni uso tu, uso kama mwanadamu, si ndio? Huku kwingine hawajasema mfano wake kama, lakini yeye ana uso tu kama mwanadamu, si ndio? Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Hao ndio wenye uhai wa nne, hawafanani na Mungu. Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake, kwa sura yake. Yaani Mungu akiangalia wenye uhai wa nne pale, anawaambia jamani, nyie macho mmezidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akikuangalia wewe, ndio maana Mungu ana wivu mkubwa juu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amepewa kitu cha thamani cha kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafananaga sauti tu na kiongozi wa nchi, sauti tu. Kuna mtu anaongea kama Magufuli alikuwa yaani maisha ndo kayapatia kufanana sauti tu. Kuna mmoja anaongea kama Samia, kafanana, anaigiza kama Samia, yaani kwenye mikutano yote anaitwa, anaenda mpaka na ndege, sauti. Wewe umefanana na kila kitu na Mungu, jioni kwamba umeinuliwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umeinuliwa juu sana, umepewa thamani kubwa, wewe ni kiumbe wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna maserafi. Maserafi, ukisoma Isaya 6 mstari, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mabawa mawili anafunika uso. Haleluya. Na kwa mabawa mawili anafunika miguu, na kwa mabawa mawili anaruka. Kwa hiyo saa zote amefunika uso na miguu na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ameshindwa kuelezea kiwiliwili kikoje, naona hakuna mfano wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angesema anafanana umbo kama mwanadamu, hafanani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona Biblia inazungumza viumbe hawa rohoni, alafu haitoi mfano katika duniani, na maana hapa duniani hakijawahi kutokea, hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie makerubi sasa, ndio utachoka. Kuonekana katika makerubi mfano wa mkono wa mwanadamu chini ya mabawa yake. Ana mabawa na alafu kuna mfano wa mkono unatoka hivi. Ukiona hivyo unaanza kusema hivi, leo nimeona kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwili wao mzima na maungo yao na mikono yao na mabawa yao na magurudumu yamejaa macho pande zote, hata magurudumu waliokuwa nayo wale wanne. Kwanza wana magurudumu. Bwana Yesu asifiwe. Wana matairi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui ni kifaa cha kusafiria, lakini ni kiumbe kinaitwa makerubi.
Na waandishi wanasema unapomuona makerubi ujue na Mungu yuko hapo hapo, hayuko mbali, kwa sababu makerubi wanatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pande zote, maumbo yao, mikono yao, mabawa yao, magurudumu yote yamejaa macho pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Na magurudumu hayo yaliitwa kisulisuli, nami nilisikia. Kila mmoja alikuwa na nyuso nne. Huyu sasa yeye ana nyuso ya nne, yaani ukimwona akigeuka hivi mwingine, akigeuka hivi mwingine, akigeuka hivi mwingine. Kerubi mmoja ana sura nne. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kwamba wewe unafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda mbinguni usitegemee kukutana na kiumbe cha tofauti kama wewe, kitakuwa kama wewe, ila kimejaa utukufu. Haleluya. Uso wake hivi huwezi kutazama kwa macho haya tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa utukufu, lakini ni kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema ya uso wa kwanza, kerubi wa kwanza, kila kerubi ana sura nne. Uso wa kwanza ni uso wa kerubi. Ukisikia uso wa kerubi, ina maana amekosa neno. Sasa uso wa kerubi ni nani? Ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana mbinguni huko tukimwona, huu ndio uso wa kerubi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uso wa pili ni uso wa mwanadamu. Kwa hiyo ana uso kama mwanadamu, ana uso kama kerubi, ana uso wa tatu ni wa simba, na ana uso wa nne tai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikutana na viumbe hivyo kwenye ndoto, jua leo Bwana alimtembelea kerubi, wa Bwana alimtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usisahau ana magurudumu. Anasema katika Ufunuo 1, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Haleluya. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Amemwona mtu anafanana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo katika ufalme wake. Hapa duniani alikuwa na miguu ya shaba kama iliyosuguliwa, alikuwa na miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaijua mwenyewe miguu yetu hii, lakini kule alipomwona kwanza aliona hiyo miguu, Bwana Yesu asifiwe, yaani kama ni shaba iliyosuguliwa na kana kwamba imesafishwa katika tanuru yake kama maji mengi unavyosikia, yaani kama unavyosikia maji mengi ndio anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Sio mawigi hayo, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Huu ni utukufu. Haleluya. Kwa nini nakuzungumza yote? Usidharau jinsi ambavyo Mungu amekutengeneza, na ujue ya kwamba wewe ni kiumbe wa thamani sana, ni kiumbe ambaye Mungu anakutafuta ili ukaishi na yeye. Kule yupo anazungukwa na wenye uhai wanne, wako maserafi, wako makerubi, hawafanani kabisa na yeye, lakini anaye mwanadamu ambaye yuko duniani amemuumba kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni mimi pamoja Na wewe.